Uongozi wa Manispaa ya Magharibi A umewakabidhi vishikwambi madiwani wa wadi ya manispaa hii ambavyo vitawasaidia katika utekelezaji wa kazi zao. Mgeni rasmi katika makabidhiano haya ni mkuu wa mkoa mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa. Aliweza pia kuzungumza nao baada ya makabidhiano haya.
Chukue nafasi hii kwanza kuwapongeza sana wazee wetu hawa wastaafu kwa kazi kubwa waliofanya kwa kipindi chote cha umri wa maisha yao wakiwa kazi ya serikali. Kwa nini nawapongeza? Uzoefu unaonekana kwamba mtu hasifiwi na hapongezwi mpaka awe ameshakufa. Lakini leo mmepata bahati ya kuwa mnastaafu na wenzenu hawa wakiwa wamepata nafasi, wametenga muda wa kukupongezeni na kukufarijini na kukutieni moyo mnakokwenda. Niungane nami nao pamoja kwa kukuambieni kwamba kwa hakika mpaka ikifikia stage hii wazee wetu leo mnapongezwa kwa furaha na kupewa zawadi. Kwa hakika mwenye macho haambiwi tazama. Siku zote anayekaa na wenzake vizuri, akiamiliana naye kwa mema, bila shaka malipo yake huwa kama haya ambayo kwa namna moja ama nyingine vijana wenu hawa wenzenu ambao mlifanya nao kazi, najua mahaba na mapenzi walio nayo wanaonyesha kwa vitendo, huku wakitengeneza njia na namna gani wawaage. Nije sasa kwenye suala zima la ufanyaji kazi katika manispaa yetu hii. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkurugenzi na timu yako kwa kuzaa jambo zuri hili, na mimi sitaki nitafune maneno kwenye jambo hili. Mkurugenzi huyu mara nyingi sana amekuwa akiniletea vitu ambavyo sikuwa nikivifikiria sana. Kwa lugha nyepesi niseme ni kijana mbunifu sana. Na unapokuwa mbunifu mara nyingi sana hukubali jambo likushinde kiwepesi. Mpaka likikushinda, unapotaka ushauri basi unajua huyo mtu kashindwa kweli. Lakini leo amenialika hapa nigawe vishikwambi. Naamini kwamba anataka sasa kulinki baina ya mfumo huo, vishikwambi sasa ndio njia ya kurahisisha hiyo mifumo. Mkurugenzi, umefikiri jambo zuri, na mimi kama kiongozi wako, bosi wako, na kuunga mkono, umefanya jambo zuri sana wewe na timu yako. Lakini wapongeze pia waheshimiwa madiwani, maana najua mambo haya pita huku na kule, madiwani ndio baraza letu la wawakilishi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi A ndugu Mbaraka Hassun aliweza kueleza lengo la kuweza kuwakabidhi vishikwambi hivi madiwani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Baraza la Manispaa Magharibi A linatoa shukrani za dhati kwako kwanza kukubali mwaliko haraka sana, na nimefahamu sababu tatu za kukubali haraka. Sababu ya kwanza, hii ni sehemu yako katika miongoni mwa baraza yako matatu, haya ni sehemu ya baraza lako. Lakini sehemu ya pili, nilivyokuambia, sherehe ya kuwapa watu vishikwambi na kuwaaga wastaafu. Hivi vishikwambi Baraza la Manispaa kupitia bajeti yake tumeviweka kwa makusudi, kwa sababu tunaenda na mabadiliko ya hali ya dunia sasa hivi, lakini pia tunaenda pamoja na mwelekeo wa serikali kuu kwa sasa hivi.
Kwa upande wao, baadhi ya madiwani hawa walikuwa na haya ya kusema baada ya kukabidhiwa vishikwambi hivyo.
Azma na malengo ya kukabidhiwa vishikwambi hivi kwamba tutaendelea katika harakati kubwa ya utendaji, kwa sababu kama unavyojua kwamba sasa hivi dunia inaenda na mfumo wa TEHAMA. Kwa maana hiyo hivi vitatua mfumo wote wa manispaa Magharibi A. Kwa maana hiyo tutakuwa tunaona muingiziko wa mapato pamoja na mapato kwa jumla. Kwa maana hiyo tumefurahi kwa sababu ni miongoni mwa nyenzo zetu za kufanyia kazi katika manispaa yetu.
Kwanza kwa namna pekee mimi nishukuru baraza langu kwa jinsi ambavyo tunafanya kazi, lakini pia nashukuru kwa hichi ambacho leo hii tumepata, maana tumepata mafunzo kwa ajili ya vishikwambi hivi ambavyo tutatumia kwa ajili ya kikao chetu cha baraza.
Serikali pamoja na watendaji wake wamekuwa wakijitahidi kuleta maendeleo katika kukamilisha utekelezaji wa majukumu yao ili kuleta manufaa kwa wananchi na nchi yetu kwa ujumla. Na hii ni moja ya jitihada hizo. Tuendelee kuwaunga mkono na kuiunga mkono serikali yetu ili kuleta maendeleo katika nchi yetu na taifa letu kwa ujumla. Mimi ni Nuru Mangi wa Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Alfatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.